Anaitwa DJ wa wilaya Kiziwa Gang Disco Sound kwa heshima. Anakwambia wewe jali utu, uongo uongo. Ukimwonyesha utu anakuonesha utu. Ukijifanya unajua sana anakupiga chini, alafu ajali wala nini.
Au sio?
Eh.
Natasema vipi?
Ehe.
Huyo mganga wako namtumia vocha, sisi anatuomba hela kula.
Eh. Sahihi.
Au sio?
Eh.
Hiyo kodi unalipa ya nyumba, sisi tunalipia Azam TV.
Sawa sawa. Yani tunalipia kwa mwaka, hatujazoea kulipa kwa mwezi. Maana Azam TV tunalipia 28,000 kwa mwaka mzima tunalipa. Hey. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tuna tano pande zile pale za Mnazi Mmoja kwa niaba ya chana wasale wa dada Sala Popo. Wote nawakaribisha yani ukiwa na shilingi yako 10,000 tu ya Kitanzania unakuja kupata sale sambamba na kadi yako unayoingilia katika shughuli yake. Shughuli yake inatarajia kufanyika siku ya tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 pale pande za Viva usiku wa dada Sala anakaribisha wote. Na kuambia vipi, hawapoi wala hawaboi, hao ndio watoto wa Balesa. Sio tarehe 15 tu, vile vile siku ya tarehe 21 kutakuwa na fagia uwanja. Shughuli hiyo hiyo ya mtoto Sala, mtoto wa nani? Mtoto wa Popo Bawa. Tarehe 21 kutakuwa na fagia uwanja jamani. Nadhani fagia uwanja tunaijua. Naposema fagia uwanja namaanisha, au sio? Njoo na kijola chako, njoo uone nani anakwenda kufagia uwanja kwa Sala Popo. Hatupoi na hatuboi. Tarehe 21, tarehe 22 tunakuwa live pande za Viva. Au sio jamani? Meseji mama. Tukutane tarehe 15 siku ya uzinduzi wa Sale. Tutakuwa live pale Mnazi Mmoja. Tukitoka hapo tunakuja kumalizia hapa kwa niaba ya mtoto na tunaanza Mnazi Mmoja tunamalizia Magereza kwa niaba ya mtoto na.
Moja kwa mtu mmoja mmoja kumwalika inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo hapa mlokuwepo hapa wote, yani naomba nitumie fursa hii kualika katika jambo langu. Na jambo langu sio kubwa, simtoi mwali, siolewi wala sina sendofu, ila napokea kikundi changu tarehe 22, napokea kikundi changu cha watoto wa Bakhresa. Tarehe 15 pia naomba nielezee vizuri. Yaani tarehe 15 nazindua sare yangu ya hiyo siku ya kupokea kikundi. Kwa hiyo tarehe 15 ndio itakuwa siku ambayo ya kujua sare ni nini, na sare ni kijola tu ambacho nitakiuza kwa 10,000.
Kwanza tusamehe sisi binadamu hatujakamilika. Yani naomba msamaha kwa mimi DJ wangu na kameramani wangu. Kwenye sound ilikuwa inaitwa Kiziwa Gang Disco Sound, acha inyeshe tuone panapovuja kwa heshima. Na kwenye mic nilikuwa mwenyewe anaitwa MC wa wilaya Mama Jasmine Samuel, mama wa watoto wawili. Ukinipenda na kupenda, ukinichukia utajua wewe. Bila kusahau kwenye matukio yetu ambayo tunakuwaga live usiku zote kwenye mashughuli yetu, walikuwa kuitwa TV La au unaweza kuita 5G Production. Wanakuambia vipi wao kwenye matukio yote muhimu muhimu unawapata. Hivyo tu kikubwa mawasiliano, unapata huduma iliyo bora kabisa. Tukutane siku ya tarehe 15 pale pande za Mnazi Mmoja kwa niaba ya uzinduzi wa sale wa watoto wa Bakhresa. Tukitoka hapo tunakuja tena hapa hapa kwa niaba ya familia ya Mr. Tembo siku tarehe hiyo 15. Tunasema karibuni.
Tena tarehe 15 pale Mnazi Mmoja, tarehe 15 siku ya kutambulisha sare. Tarehe 15 tunatambulisha sare kimjini mjini, na tunanunua sare kimjini mjini. Unachagua nyimbo, unanunua sare yako kwa bei ya 10,000 tu. Unanunua sare yako, unatamba kwa raha zako na kunywa bia zako. Tuna fly shengesha kama hizo. Tuna shughuli ya kuuza sare itaanzia mchana tu saa 8 hadi saa 4 mwisho, ili tuje kujumuika kwenye jambo letu la ndugu yetu na hapa hapa. Kwa hiyo tunaomba tuzingatie muda jamani, tunaomba tuzingatie muda, naomba ushirikiano wenu, tuzingatie muda. Hata kama una hela, una hiyo 10,000, njoo tu uzulie pale, tufurahi kwa pamoja, tuchangamke, tutakuwa na huyo Kiziwa mziki wetu. Kwa hiyo tunaomba tuje tuchangamke kwa pamoja hapa. Ikifika saa 4 tutakuja hapa kwa Dana, hakuna mambo mengi. Una hela siku hiyo Mungu kakujalia, njoo nunue sare kwa shengesha zote. Una hela sare utazipata kwa Jamila au Fatuma, ndio sare zangu zitakuwepo. Naomba tuzingatie kitu kimoja, sina shughuli ya bure ya kusimamia kucha bure. Ina maana kijola chako ndiyo tiketi yako. Ina maana wewe ukinunua kijola umenipa mimi company. Ushaelewa? Kwa hiyo naomba kijola chako ndiyo tiketi yako. Na maana ukinunua kijola nitakupa na kuponi yako ya kuingilia mlangoni. Tusije tukalaumiana. Mimi sifanyi shughuli ila ninapokea kikundi. Kwa hiyo inamaanisha nikipokea kikundi na mizigo yangu tosha, sijali wala nini.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafanya nini? Sifanyi shughuli, ninapokea kikundi. Kwa hiyo wewe nipe kampani yako kwa kununua sare. Ukiwa na mtunzo kunipa sio shida zangu. Mitunzo napokea na kuirudisha pia naweza. Kwa hiyo wewe, yani sare yako ndio tiketi yako, huwezi kusimamia kucha bure. Yani sare ndio tiketi yako na kuponi yako ndio itakufanya uingie mlangoni. Maanake unaweza ukanunua kijola chako ulipotoka huko, maana vijola siku hizi vinajirudia. Lakini utaenda na kijola mlangoni huna kuponi, ina maana wewe shughuli imekushinda, utoiona, utaenda kuiona YouTube kwa ndugu yangu hapa 5G Digital. Asanteni.